Karibu tena kwenye channel hii ya Matukio 254, na kama hauja subscribe, tafadhali fanya hivyo ili uweze kupokea habari kemkem. Na sasa tupate kauli ya waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure KINDIKI kuhusiana na maandamano ya Azimio yanayoendelea nchini. Kauli ya kwanza ikiwa ni waandalizi wa maandamano walifeli kuzingatia sheria kubainisha watakaoandamana au kufanya mikutano au barabara watakazotumia. Ya pili ni kwamba polisi walilazimika kisheria na kikatiba kuzuia maandamano kufanyika. Agizo la kuwataka waandamanaji watawanyike lilitolewa kwa usalama wao na wananchi wengine. Aidha amesema maandamano yaliliweka taifa katika hali ya hatari kama ilivyokuwa baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Kila mhuni sharti akabiliwe kabla ya kutekeleza uhalifu bila kuzingatia chama chake. Amesema pia ghasia hazitakubaliwa tena katika eneo lolote nchini Kenya, iwe notisi ilitolewa au la. Maandamano ya aina yoyote ambayo yanawaathiri wananchi, maafisa wa usalama, biashara na mali yatazuiwa kwa vyovyote vile. KINDIKI vilevile amesema baadhi ya wanasiasa wameanza kuvaa sare za vuguvugu lao na kukiuka sheria, akisema wanaovaa sare hizo wameagizwa kukoma mara moja. Kama hauja subscribe kwenye channel hii ya Matukio 254, tafadhali fanya hivyo ili uweze kupokea habari zaidi kuhusiana na suala hili na matukio mengine.